Kutuwezesha kufikia hata siku ya leo. Pili, napenda kushukuru sana uongozi wa Wizara ya Katiba na Sheria, hususan Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kukubali wito wa kuja kuzindua rasmi mfumo wetu wa kidijitali wa huduma zitolewazo na RITA. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuendelea kushirikiana na wakala wa RITA katika masuala mbalimbali yenye maudhui ya kuletea taifa letu, hasa wananchi wa kawaida, unafuu wa huduma, na katika hili kumsogezea huduma karibu kabisa na viganja vyake. Mimi kwa ufupi tu ningependa kusema baadhi ya huduma tunazozitoa katika wakala wa RITA. Nao ni usajili wa vizazi na vifo na kutoa vyeti vya kuzaliwa na vifo. Vile vile huduma zetu nyingine ni kusimamia mirathi, kutayarisha takwimu za vizazi na vifo, na tunatoa leseni za kufungisha ndoa kwa viongozi wa dini, na maana mapadri, wachungaji, mashehe na kadhalika. Vile vile tunatoa vibali maalum vya kuruhusu ndoa kufungwa mahali maalum, mfano hotelini, hospitali na sehemu yoyote ambayo wanandoa wanapopenda. Na huduma nyingine nyingi ambazo tunazifanyia kazi kama vile mambo yote ya udhamini, kusimamia mali isiyokuwa na mwenyewe au ya watu walio chini ya umri wa mtu mzima, na kufanya shughuli zote za ufilisi na upokezi rasmi. Na huduma moja muhimu sana ambayo ningependa kuiongelea nayo ni kuandika na kutunza wosia. Basi kwa leo, Mheshimiwa Naibu Waziri, bila mimi kuchukua muda zaidi, niseme tu kwamba huduma hizi na nyingine nyingi zinazomgusa wananchi wa kawaida ni huduma zinazotolewa na wakala wa RITA, na ni matumaini yangu kwamba kwa uzinduzi wa siku ya leo hii Watanzania wenzangu watafurahi jinsi ambavyo tunarahisisha huduma zetu. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Waziri, ninayo heshima kukaribisha ili uweze kusema machache na kutuzindulia huduma hii.